Niwaokoe
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka nchi ile Hata nchi njema.
hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Amen. Ishia hapo. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nenda ukawatoe kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani. Na hiyo nchi anaitafsiri anasema imejaa maziwa na asali. Mathayo tuliyoisoma 11:28, 29, Biblia inasema hivi, Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Tunatafuta kutoka, tunalia na Mungu, tuna maswali mengi tunayojiuliza katikati ya maisha yetu, tuna lugha nyingi tulizo nazo, tuna vilio, tuna mateso, tuna maswali, tuna maumivu. Lakini haya maumivu si kwamba Mungu asikii, anasikia, anasikia kabisa, na anajua kwamba huyu mtu ana uhitaji, lakini amebanwa, amebanwa. Biblia inasema hivi, wale wasimamizi wa mfalme waliambiwa wawape kazi ngumu wana wa Israeli, wawasimamie ili manake wasitoke, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanalia, wanataka waende jangwani wakatoe sadaka. Wanasema tuache twende jangwani tukamtolee Mungu wetu sadaka, lakini walibanwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna mazingira ambayo yametubana, hayako tayari kutuachia. Ndio maana muda mwingi tunalia. Wasimamizi wetu wanaweza kawa ugonjwa, wasimamizi wetu inakaa mateso fulani unayokumbana nayo, hali ngumu, biashara, kazi, vitu fulani haviendi, maanake vimekubana, hausogei, muda mwingi una maswali. Lakini Bwana anasema hivi, akawaambia, nimesikia kilio, nimesikia mateso, na mimi najua Mungu amesikia mateso yako, na mimi najua Mungu amesikia kilio chako, lakini anatafuta mtu aliye tayari kutoka. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Anatafuta mtu aliye tayari kutoka katika hali aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba ukawa mwombaji mzuri sana, unaweza ukawa mhudhuriaji wa ibada mzuri sana, unaweza ukawa mtoaji sana, unaweza ukawa mhubiri sana, unaweza ukafanya chochote kile, lakini katika mazingira yaliyokubana hauko tayari kutoka. Unanisikia ninachosema? Hauko tayari kutoka. Sasa ili utoke, inahitaji mtu aliye tayari. Ili utoke, inahitaji utayari wako usiokuwa na kitu chochote. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Nitakupa mifano miwili. Kuna aina mbili ya mazingira ambayo nataka tuyaangalie. Yako mazingira ambayo yanamfunga mtu kutoka, yako mazingira yanamruhusu mtu kutoka.
Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Sasa hebu tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 11 na 16. Wafalme wa Kwanza sura hii ya 17. Kuna mazingira unayo wewe yamekubana, huwezi kutoka hapo, hata kama ni mwombaji, hata kama ni mtoaji, hata kama utafanya chochote kile. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Okay, swali langu ni moja. Wito tuliopewa na Kristo Yesu twende kwake. Hivi toka tumeitika wito, toka tunamlilia hivi mpaka leo hajatusikia? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hajatusikia. Hebu muulize jirani, hajakusikia mpaka leo? Na unalia tu, unalia tu usiku kucha, unalia tu, unalia tu, unalia tu usiku kucha. Hebu tuangalie huyu mama mmoja, nisomee hiyo Wafalme. Wafalme sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 11.